Unajua ndugu zangu, mimi nimewaita hapa, naona masiku yanazidi kwenda, muda unazidi kusogea, alafu ni mwisho wa mwaka. Na kama mnavyoelewa, mara nyingi sana tunapenda kutoka. Na wenzangu mpo kimya, ndio maana nimeita hapa nataka kuwauliza.
Kwanza mimi binafsi nataka kaka utupeleke Mlimani City. Nikaangalie pale sinema, nikale popcorn, nikale vikoni, yani nikaenjoy. Au kanini unasemaje?
Ndio maana nilikaa kimya mwanzo. Brother, mama wa safari huyu. Kwa unataka kuniambia trip hii hutaji kabisa kusafiri? Kweli?
Kama kusafiri nishasafiri kwenye tour.
Ah, jambo la kushangaza hii kakaangu. Mimi nilifikiri mdogo wangu unataka kuniambia bana twende hata Zanzibar kule Forodhani, twende tukaogelee ogelee kidogo, tukale vitu vitamu. Uhitaji kabisa.
Hapana. Maana huko nishaenda kwenye tour, nishaangalia huko upepo nini, nikaenjoy. Sasa hivi nataka tu niende Mlimani City nikakae nikatulia.
Hii kali ya mwaka. Sawa, mimi sina neno kiukweli kakaangu.
Okay, yupo sawa kwa sababu unajua hata kama kuna mianya mikubwa kuingiza pesa hatakiwi kuzichezea. Kama yeye kaamua tuzunguke hapa hapa Dar es Salaam kama Mlimani City kwenda kuenjoy kula bata, jambo zuri, hajakosea. Yupo sawa.
Wow.
Sawa, mimi sina neno, lakini mimi nafikiri tungemsubiri dada yetu pia.
Oh, Salma. Salma lazima tuende naye.
Kaka nitafurahi kweli da Salma akija. Nikaangalie naye sinema maana nitakuwa peke yangu, nitakuwa mpweke. Bora akija tunakaa tunaangalia sinema, tunacheza wote.
Sawa, lakini usisahau kusuka.
Kusuka lazima nisuke. Karibu. Nakuja.
Jamani.
Wow, jamani. Karibu.
Asante mdogo wangu.
Jamani umenenepa.
Kukushi naweza.
Jamani karibu.
Asante za hapa.
Salama jamani, nilikumisi wewe. Hey.
Mimi kumisi pia za hapa.
Salama, yani umenenepa kama albino jamani.
Hey, wewe tena ushaanza.
Ah, nilikumisi sana. Unajua nilikuwa mpweke, afadhali nipata mtu kupiga naye story jamani.
Ndo nimerudi sasa.
Ah, bora sasa hivi Bora sasa hivi nitakuwa na mtu kupiga naye story.
Nimekumisi pia huwezi amini.
Karibu.
Asante. Kwanza humo ndani kuna nani?
Ndani? Yu wapo kaka zangu wapo ndani huko wamekaa. Wametulia na kwambia wamejaa kama pishi la mchele.
Hawajatoka.
Hawajatoka hapo tu.
Jamani.
Karibu dadangu jamani. Nilikumisi nakwambia. Na upweke, yani nilikuwa mpweke humu ndani nakwambia nikikaa kama jiwe. Usivue viatu, yani mimi natamani niingie na viatu nifagie.
Ingia chumbani kwangu bila kubisha hodi.
Kwani ni vibaya mimi kuingia chumbani kwa mpenzi wangu?
Sio vibaya, ila ulipaswa kubisha hodi.
Imeanza lini?
Sio kwa ubaya lakini.
Okay. Acha niondoke.
Neli, nilikuwa nataka kuondoka. Unafahamu ni muda mrefu tumekuwa mbali. Hivi unahisi sijamisi uwepo wako? Oh, kaka.
No.
Karibu.
Asante. Habari za asubuhi.
Salama za kuamka.
Salama, umeamkaje?
Nashukuru Mungu, sijui wewe.
Alhamdulillah. Naona unaendelea na majukumu kidogo.
Eh.
Jambo zuri la kumshukuru Mungu. Unajua nimetoka zangu kuoga hivi nimejiandaa. Nafika kwenye meza ya sebuleni pale, nimeangalia angalia chai, nimekuta hamna. Sijui umeiweka wapi.
Oh, chai. Nadhani itakuwa kwenye meza ya jikoni kule. Ngoja basi nikakutengee.
Salma. Salma, haina haja. Kwa sababu kazi unazozifanya hapa ndani ni nyingi sana. Kuna wakati tunabidi kukusaidia majukumu madogo madogo kama vile kuandaa chai na kadhalika.
Una hakika?
Yeah, naweza kufanya hivyo kwa ajili yako.
Sawa. Za asubuhi.
Salamu. Salma, kuna nini kinachoendelea kati yako na kakaangu?
Hamna chochote kinachoendelea.
Salma, usitake kunitania. Nimeona kwa macho yangu mawili. Nimeona anakushikashika mkono. Unaweza kuniambia alikuwa anakushikia nini?
Neli jamani, hamna chochote kinachoendelea. Alikuja tu kuniulizia kuhusu chai. Mimi chupa niliweka kwenye meza ya jikoni kule. Kwa hiyo alivyoamka, alivyoenda kuangalia kwenye meza pale ya chakula, hakukuta chupa ya chai. Kwa hiyo ndo alikuja kuniuliza.
Salma. Salma, narudia kukuita mara mbili. Mimi ni mkorofi, mimi ni mkorofi sana. Sawa. Mimi nimeona kwa macho yangu mawili anakushikashika mkono. Kitu kilichofanyia akushike. Sawa, kuhusu chai. Hajui chai inapokaaga, kakuta meza sebuleni hakuna chai. Sangena jikoni. Yeye ni mgeni humu ndani. Kwani chai hapa nyumba hii kuna siku ambayo chai haijapikwa?
Hakuna chochote kinachoendelea. Hakuwa anajua, ndo maana akanifuata. Alikuwa tu ananizuia kwa sababu nilikuwa nafanya usafi hapa nje, akanaona bora niendelee kufanya usafi, yeye ataenda kuichukua hiyo chupa.
Sikiliza. Mimi sitaki mambo ya kijinga kijinga, sawa? Unafahamu kwa jinsi gani nilivyokuwa mkorofi. Sawa, mimi ni mkorofi haswa, hususan kwenye mahusiano yangu, sawa? Mimi sihitaji mambo ya kijinga kijinga. Sawa? Mimi sitaki hili jambo liweze kujirudia tena. Yaani mtu anakuja kabisa na kushikashika tu, yaani kukupasa papasa tu. Yaani mimi kiufupi, mimi nikwambia labda kiufupi, mimi sitaki hata ukaribu wake na yeye. Yaani kukuta ukikaa naye kaa mita moja, mita moja, unajua mita moja? Yeye akikaa hapo wewe toka kabisa, ni mahali alipoweza kukaa yeye. Mimi sitaki, sitaki. Kwa nini unanifanya mimi niumie kwa sababu gani? Unajua ni kwa jinsi gani ninavyokupenda mimi? Unajua ni kwa jinsi gani? Sasa sikiliza.
Mimi nisije nikaona ni swali linaweza kujirudia tena kwa mara nyingine. Likijirudia Salma, mimi utaona mimi mbaya.
Jamani, basi nisamehe. Please.
Okay, sawa.
Wadogo, unaenda wapi?
Naelekea toilet kaka. Vipi, mbona hujalala mpaka saa hizi kakaangu?
Ni mwenyewe kwenda toilet. Ila kwa sababu umewahi, tangulia. Ukishamaliza mimi nakusikilizia ndani.
Ah, sawa.
Nenda sasa.
Kiukweli rafiki yangu sielewi kitu gani cha kuweza kukifanya, kwa sababu ile jambo kwangu limekuwa kama vile surprise. Umeona? Yaani sina mategemeo wala sikuweza kutarajia kama inaweza ikawa hivi.
Pole sana kaka. Lakini pia hongera sana. Kwa sababu swala la ujauzito kama hivyo kwa dunia ya sasa sio jambo la mchezo mchezo. Lakini pia vijana wengi wa siku hizi uwezo wa kumpa mtu ujauzito inakuwa ni changamoto. Kuna mambo fulani hivi wanayaendekeza. Kwa kama imeamua kunasa hapo kaka, hongera sana. Lakini pia usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Unajua wewe ni kijana wa kiume. Changamoto ni kawaida. Lakini sidhani kama ni changamoto kubwa kwa sababu kuna mtu ambaye ni ndugu yako, ni kama rafiki yako, jambo lako lake, lake lako. Kwa hiyo sidhani kama unaweza kupata wakati mgumu kutafuta mtu ukisema nifanye hivi nimwambie nani, hapana. Mtu wako karibu yupo. Na ni vyema ukamtafuta kaka yako ukamwambia, atakuelewa.
Unajua kuna muda natamani tu niweze kumshirikisha kakaangu. Lakini kila nikiwaza na kuweza kutafakari, naona kama kaka atanifikiria vibaya. Unajua ni muda mrefu sana afu jambo hili, yani mahusiano yangu pamoja na dada wa kazi, mimi nilifanya kama siri. Umeona? Sikupaswa, yani sikutaka kabisa mtu yoyote aweze kufahamu. Unaelewa? Sasa nawaza nijisikie naweza kumwambia kaka, yani atanichukulia vipi, atanifikiria vipi?
Usipate tabu kufikiria, usiumize kichwa. Ili mradi umekuja kwangu kuomba ushauri na mimi ulifikiria kwamba mimi naweza nikawa mshauri mzuri kwako. Kwa hiyo nitakachokushauri naomba ukifanyie kazi. Kwa sababu hata mimi sitaki upate matatizo. Cha msingi cha wewe kufanya, mfuate kaka yako mwambie ukweli.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa kabisa.
Usichanganyikiwe bwana. Mbona kama wewe usiwaze, jambo litakaa sawa tu.
Hamna.
Lakini cha msingi ni kwamba usimfiche kaka yako. Mwambie kila kitu, mwambie ukweli jambo jinsi lilivyo, atakuelewa tu. Kakako ni mtu poa sana. Ni mtu poa ambaye hana matatizo kabisa. Na wala sio mtata. Mimi katika kumfahamu kwangu kote sijawahi kumjua kama jamaa ni mtata. Ni mtu mmoja poa sana. Kwa hiyo katika hili litaenda safi bila shida yoyote kabisa.
Basi sawa, mimi nitamfuata kakaangu na nitajaribu kuzungumza naye. Mimi brother yangu mimi namjua vizuri, namuelewa. Na naweza nikamwambia lakini atanifikiria vibaya. Lakini nafikiri hana budi, lazima aweze kunielewa. Kwa sababu hili swala limekuwa ni swala la ghafla sana. Unaona?
Wewe mfuate mueleze atakachokwambia, kama akikubali kazi nguo ataniambia, afu mimi nitamcheki.
Basi sawa ndugu yangu.
Haina shida ndugu yangu.
Haya. Vipi lakini shemeji yangu leo sijamuona.
Shemeji yako kaka siku hizi kapasua kichwa sana yani. Akitoka asubuhi kurudi jioni na sijui akitoka anaendaga wapi. Yaani imekuwa kama zoba hapa nilipo. Elewa.
Haya bwana.
Mambo, uko poa?
Poa. Niko poa, sijui wewe.
Mimi niko poa tu. Umependeza sana mpenzi wangu.
Asante, sasa hivi pia umependeza.
Yaani umewaka. Nimekumisi sana mpenzi wangu.
Hata mimi pia nilikumisi sana.
Kweli? Ila mimi nimekumisi zaidi.
Lakini mbona umechelewa kufika?
Samehe sana mpenzi wangu. Si unajua majukumu ya kazi, nilikuwa nipo kazini.
Siku hizi unajali kazi tu. Yaani ni kazi ni kazi. Naona kabisa unabadilika. Yaani huna hata muda na mimi yani.
Hapana, sio kwamba sikujali mpenzi wangu. Nakujali sana, kufikiria sana. Sema kazi sasa hivi zimenibana, si unajua tena kazi za watu.
Sawa, lakini unaona umekuja hujaja tena zawadi yoyote ile yani.
Nisamehe sana mpenzi wangu. Sio kwamba nilisahau kuleta zawadi, hapana. Kumbuka ulinipigia simu nilikuwa niko kazini. Kwa hiyo nikakukumbuka ndo kaja huku. Si unajua tena, hata ujio wako mwenyewe umeni surprise. Sinuni mpenzi wangu, sawa ndio kuletea zawadi, sawa.
Unajua unapendwa, ndio maana nataka yani unafanya vyote hivyo.
Hapana. Sio kama unajua udhaifu wako, wewe ndio udhaifu wangu mimi. Sasa unajua ninavyokupenda.
Sawa mpenzi wangu, mimi nimefurahi sana kukuona. Hata hivyo Nimekaa muda mrefu sana kukusubiri hapa. Kwa hiyo nilikuwa naomba niende kwa sababu kuna majukumu ambayo yananisubiri hapo nyumbani.
Sawa mpenzi wangu, mimi sina neno. Hata mimi nimefurahi kuona tena sana.
Kweli?
Kweli.
Sawa.
Ah, poa.